Hujambo na uhali gani mtazamaji, popote pale ambapo unatufuatilia ulimwenguni. Ni eneo la bandarini Malindi mjini Unguja ambapo tutakwenda kusikiliza taarifa ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri baharini visiwani Zanzibar. Atazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na ongezeko la bei ya nauli kutoka shilingi 30,000 mpaka 35,000 ambapo serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeridhia bei hiyo. Twende tukasikilize anazungumziaje kuhusiana na mabadiliko hayo.
Mnamo mwezi wa Juni 2024, Mamlaka ya Usafiri Baharini ilipokea maombi ya kufanya mapitio na kupandisha bei za tiketi kutoka kampuni zenye boti za mwendo kasi zinazofanya safari zake kati ya Zanzibar, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Zanzibar ili kuendana na uhalisia wa gharama za uendeshaji, yani operational cost, ikilinganishwa na bei halisi ya abiria inayotozwa hivi sasa. Katika kuyafanyia kazi mapendekezo hayo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mamlaka zake zote muhimu ilianza kufanya mazungumzo na wamiliki wa kampuni za meli hizo kuanzia mwezi Juni 2024 hadi Septemba 2024, ambapo ilizifanyia uchambuzi wa kina hoja za msingi zilizowasukuma kuwasilisha maombi yao ya kuongezeka kwa bei ili kuangalia namna bora ya mapendekezo yao na uhalisia uliokuwepo katika uendeshaji. Ndugu waandishi wa habari, mapendekezo ya kuongeza bei ya tiketi yaliyowasilishwa na kampuni hizo yaliegemea kwenye baadhi ya hoja muhimu zifuatazo. Hoja ya kwanza ilikuwa kuongezeka kwa gharama za bei ya mafuta. Kampuni hizo zilieleza kuwa bei ya nauli kwa tiketi ya shilingi 30,000 kwa daraja la economy, yani economic class, ilitangazwa mwaka 2022, ambapo kwa wakati huo bei ya mafuta ilikuwa ni shilingi 2500 ikilinganishwa na mwaka huu 2024 bei ya mafuta ni shilingi 3020 kwa lita. Ongezeko hilo limepelekea gharama za uendeshaji kuongezeka kwa asilimia 21 na bei ya tiketi ilibakia kuendelea ile ile, yani 30,000. Hoja ya pili ilikuwa ni kupanda kwa bei ya fedha ya dola za Kimarekani dhidi ya shilingi za Kitanzania. Kampuni za usafiri baharini kikawaida zimekuwa zikilipa kodi, kununua vifaa yani vipuri, pamoja na kufanya matengenezo ya vyombo vyao kwa kutumia dola yani USD badala ya shilingi za Kitanzania. Aidha, kwa mwaka 2022 dola ilikuwa sawa na shilingi za Kitanzania 2330, ambapo kwa mwaka huu 2024 dola moja ni sawa na shilingi za Kitanzania 2850 katika soko la kawaida, ambayo hufanya ongezeko la asilimia 22 ya uendeshaji. Pia kampuni zimekuwa zikilipa Mamlaka ya Mapato Tanzania yani TRA kwa dola badala ya shilingi, badala ya pesa ya shilingi za Kitanzania, jambo ambalo pia limepelekea kuongezeka kwa gharama za uendeshaji. Sababu nyingine ya msingi ilikuwa ni gharama za matengenezo na utawala, yani maintenance and human resource. Kampuni zililazimika pia kuongezeka kwa gharama za utawala na matengenezo ya vyombo vyao kwa kipindi hichi ambacho dola imepanda ikilinganishwa na bei ya abiria imebakia kama ilivyo. Ndugu waandishi wa habari, serikali ilizijadili hoja zote hizo pamoja na kuzifanyia uchambuzi wa taarifa zao za kifedha na za uendeshaji wa kampuni hiyo na kubaini kwa kiasi haziendani na bei halisi iliyokuwa ikitozwa hapo awali, yani 30,000. Ndugu waandishi wa habari, naomba kueleza kuwa kiuhalisia bei iliyowasilishwa hapo awali na iliyopatikana ilikuwa ni zaidi ya shilingi 35,000 iliyokubaliwa hivi sasa. Hata hivyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuzingatia hali ya maisha ya wananchi wake hasa wa daraja la chini, katika mazungumzo yaliyofanyika iliwaomba sana wawekezaji hawa, yani hizi kampuni, kukubali ombi la serikali kufikia angalau 35,000 kwa daraja la chini, na kampuni hizo zilikubaliana na serikali. Aidha, naomba sana nichukue fursa hii kuzipongeza na kuzishukuru kampuni hizi kwa kuikubalia serikali kuweka bei ya 35,000 na kuachana na bei ya zaidi ya hapo. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia matokeo hayo, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi iliridhia kuhusu kupandishwa nauli ya boti za mwendo kasi, yani high speed boats, kutoka shilingi 30,000 hadi 35,000 kwa daraja la chini peke yake. Hata hivyo, nauli kwa madaraja mengine ya juu ziliendelea kubaki kama zilivyo hivi sasa. Mamlaka pia inawakumbusha wadau wote wa usafirishaji Baharini kuzingatia bei iliyoidhinishwa na serikali na kufanya tofauti ni kwenda kinyume na sheria na kanuni za usafiri baharini, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa watakaokiuka.
Mara baada ya kuridhiwa na kutangazwa rasmi ongezeko la nauli za vyombo vya usafiri, vipi kwa upande wa wananchi, wanazungumziaje? Wana maoni gani katika ongezeko hilo?
Mimi ni mfanya biashara ambaye kwamba natumia vyombo hivi mara kwa mara, lakini tumeshtushwa sana na ongezeko hili la bei, limetukwaza tena limetukwaza sana, na serikali lazima iangalie juu ya suala hili kwetu sisi wananchi na utaratibu mzima wa ongezeko hili la bei.
Na kikubwa nilipofika bandarini kidogo masuala ya tiketi. Nimeangalia tiketi kidogo ziko hali ya bei inakuwa ni tofauti. Sisi wa kawaida ni 35,000, lakini tiketi za VIP ziko pale pale bei yake. Kidogo kuna usumbufu fulani tunapata na sisi. Tunaomba tu serikali tuangalie na tusaidie na sisi watu wa hali ya chini, kwa sababu haya ndo maisha yetu, kusafiri kwenda Dar es Salaam na kurudi kutafuta japo riski mbili tatu. Na sisi sote tunahitaji serikali tuangalie kwa haya mambo ya matiketi ya kupandishwa, hata hatuwezi tukajua na hali yetu ya maisha. Tunaomba serikali tusaidie kwa hili.
Ni nje ya ofisi ya mamlaka ya usafiri baharini Zanzibar, ambapo mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo amezungumza na waandishi wa habari kutokana na ongezeko la bei ya vyombo vya usafiri kutoka shilingi 30,000 mpaka 35,000 kwa daraja la chini, ambapo serikali imeridhia ongezeko la bei hiyo. Kutoka hapa ofisi za mamlaka ya usafiri baharini Zanzibar, Malindi, mimi ni Yasir Mkubwa El Bahsan.